Kanoni, mkuu wa wilaya ya Masasi, ukiwa katika hali nzuri, unawaka, unang'ara na kumeremeta. Aidha, ninakukabidhi vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa na ninakabidhi timu ya vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiwa kwenye afya nzuri na morali kubwa ya kutekeleza wajibu wao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Masasi, sisi wilaya Newala tumenufaika nao sana, na sasa nakuomba utumie vizuri fursa hii ili waweze kutekeleza vizuri wajibu wao. Namuomba sana Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Lauteri John Kanoni, mkuu wa wilaya ya Masasi, nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya Newala Mheshimiwa Rajabu Kundya, ukiwa unawaka, unamelemeta na unapendeza. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Bwana Godfrey Mzava. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge na waratibu wa mwenge ngazi ya mkoa, madereva pamoja na vyombo vyote vya usafiri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mwenge ukiwa katika wilaya ya Masasi utakimbizwa kwa muda wa siku mbili katika halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Masasi na halmashauri ya mji wa Masasi, umbali wa kilomita 168, na utapitia na kukagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 6 na milioni 90 laki 3 na 69 elfu. Na hakikisha kwamba mwenge huu utakimbizwa salama katika wilaya yangu na nitaukabidhi salama kwa mkuu wa wilaya Nanyumbu tarehe 7 mwezi wa 6 2024. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Hakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, karibu sana wilaya ya Masasi pamoja na wakimbiza mwenge wote kitaifa pamoja na Uhuru na kuukimbiza katika wilaya yetu tukianzia halmashauri ya wilaya ya Masasi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya wilaya ya Masasi utakimbizwa umbali wa kilomita 102 kwa kupita katika vijiji 22, kata 12 na tarafa 2. Aidha, Mwenge wa Uhuru taifa utapita katika miradi 6, ambapo miradi hiyo moja utazinduliwa, miwili itawekewa mawe ya msingi, minne itakaguliwa na kuonwa. Miradi yote hiyo ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 820 laki 9 na 73 elfu na senti 25 kutoka katika sekta za barabara, afya, maendeleo ya jamii, elimu, mazingira na huduma za kukuza uchumi. Kwa mchango uliofanikisha kuwezesha miradi yote ni kama ifuatavyo: Serikali kuu shilingi milioni 567 laki 998 na 700, halmashauri shilingi bilioni 2 137,279, wananchi shilingi 122 milioni laki 229 elfu, wahisani shilingi milioni 2 na laki 4. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, miradi hiyo 6 iliyoandaliwa ambayo inatarajiwa kupitiwa na Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya wilaya Masasi imegawanyika katika sekta zifuatazo: Sekta ya barabara mradi mmoja, sekta ya elimu mradi mmoja, shughuli za vijana mradi mmoja, mazingira mradi mmoja, sekta ya afya mradi mmoja na mradi wa kukuza uchumi mradi mmoja. Aidha, katika miradi hiyo sita, msafara wa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 24 unatarajiwa kufanya kazi kama ifuatavyo: kuweka Jiwe la msingi mradi mmoja, kuzindua miradi miwili, kuona na kukagua miradi minne. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, wananchi wa halmashauri ya wilaya Masasi tuko tayari kupokea Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 wenye kauli mbiu zifuatazo: tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa letu, ikiwa ndio kauli mbiu kuu ya mwaka 2024. Pamoja na kauli mbiu hii, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendelea kuihamasisha jamii ya Watanzania wa wilaya Masasi kupitia ujumbe mbalimbali, ikiwa ni pamoja na lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, ukimwi, zingatia usawa, tokomeza ukimwi na magonjwa ya mlipuko, malaria, zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kutokomeza. Dawa za kulevya, epuka dawa za kulevya, zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Aidha, pamoja na taarifa hii, kitabu cha risala ya utii ya wananchi wa halmashauri ya wilaya Masasi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 kimeandaliwa katika nakala tofauti.